Kwa wale watu ambao wanafanya shughuli za kujiuza na kutembea bila nguo zilizokuwa stara ya maeneo yetu, shughuli hiyo iachwe mara moja na wale watu watoke ndani ya masaa 24 wawe wameshaondoka. Na kwa sababu huyu anayefanya shughuli hii namfahamu na nyinyi mnamjua, sitaki nimtaje, namfichia, maana tumeambiwa tufichiane aibu yetu, si ndio? OCD umwambie masaa 24 leo nitakuja kukagua ili na mimi nijiridhishe, lakini ndani ya masaa 24 wawe wameshaondoka katika eneo hili hapa. Kwa watu wastaarabu, kama kuna sehemu nyingine wanaona sehemu sahihi ya kwenda, sio hapa. Sawa sawa.
Kwa kweli, kwa upande wa maadili, sisi kama Waislamu au kama viongozi wa dini tunakuwa hatupendi mazingira ambayo yanapatikana kutoka kwa mabinti ambao sasa wamekuwa wakija katika maeneo yetu na wanatembea utupu. Kwa kweli ni wanatembea utupu, hazifurahishi hali zao. Tumejaribu kuona kama kuna haja ya sisi kulizungumzia jambo hili ili iwezekane kama kuna hatua zichukuliwe, basi ili hatua zichukuliwe tuweze kurudi katika hali ya kawaida, kwa sababu kwa kweli ni jambo ambalo linatisha sana, lakini ni jambo ambalo halitupendezi sisi kama wanadini, na tunaona kabisa kuna haja sisi kukemea jambo hili. Lakini sasa kwa sababu ni watu wanaosimamiwa na serikali, na serikali itaingilia kati, lakini ni jambo ambalo halitupendezi kwa kweli.
Vijana au watoto wa kike ambao wamekuja kufanya biashara kwenye baa yake, lakini mavazi wanayovaa sio mavazi ya kijamii. Wanatembea nusu uchi, wanakuwa wanapita mitaani ambako sisi tumekaa na familia zetu tunaona hata aibu. Sasa watoto wetu au jamii tu inayotuzunguka inajifunza nini? Leo wanavaa hivyo, kesho mtoto naye atataka avae hivyo, ataona labda ni mtindo fulani, si hawa ni watu wanaojiita wametoka mjini. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba hawa watu watafutiwe njia, kama ni kuondoka waondoke, ili wasije kutuharibia familia zetu, kwa sababu watoto wao wana tabia ya kuiga au watu wana tabia ya kuiga. Sasa wanavyowaona wao wanaweza kuona kwamba kumbe kuvaa hivi ni sawa tu, wakaiga yale mavazi, tayari watakuwa wameshadumbukia kwenye jamii nyingine ambayo si maadili ya Kiafrika wala sio malezi yetu sisi.
Wanaovaa nguo fupi wanatudhalilisha wanawake wenzao. Kwa hiyo tunaomba serikali iwachukulie sheria, lakini pia wanatuharibia watoto wetu, wanaiga kutoka kwao wanavyovaa, wanajua ndo mavazi. Tunaomba serikali tusaidie kuwadhibiti wasiendelee, wanatuharibia watoto wetu.